Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sheikh, kwa taarifa hizo nikukaribishe uzungumze na Waislamu kwa heshima na taadhima, wakuone wanakuona kwa Neema TV tu. Fala tafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi anbiyai wal mursalin. Nimepewa jukumu la kujibu maswala japokuwa mimi ni mwanafunzi mbele yao, lakini nitajaribu kujibu hivyo hivyo. Sheikh Thamani wakati yanaulizwa maswala hapa nilizungumza naye akanipasia ipasi ngumu, akaipiga cross kwangu mimi, lakini nitajibu kujibu kiasi cha uwezo wangu, wallahu a'lam. Endapo daktari wa kuaminika au Muislam au si Muislam, lakini anaaminika katika jamii, amekwenda mama kwa daktari yule kutokana na hali ya mimba yake, endapo ataendelea na mimba ile itakuwa madhara kwake yeye au kwa mtoto au kwa wote wawili, basi kisheria anaruhusiwa kutoa mimba ile. Endapo mtu vile vile atatoa mimba kwa sababu khashyat al-imlak, na katika aya nyingine min imlak, nyingine kwa unaogopea ufakiri au maskini, na wengine kwa sababu ya umaskini uliokuwa nao. Kuna aya mbili, min imlak wa khashyat imlak, kwamba unaogopea ukafakiri, na nyingine kwa sababu ufakiri uliokuwa nao. Kuna kadhia mbili. Kadhia ya kwanza, endapo umekwenda kuitoa mimba ile kabla ya kuingia roho, ambayo ni miezi 4 kabla ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari hadithi Abdullah bin Mas'ud, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamuumba mtoto katika tumbo la binadamu. Kwanza inakuwa nutfa, alafu alaqa, alafu mudgha, alafu yunfikhu ruh, alafu yuktab rizquhu, alafu yuktab ajaluhu ashaqiyu au sa'id. Kwamba toa kwanza linakuwa tone la manii, halafu kutoka manii inakuwa alaqa. Alaqa ni kipande cha damu lakini chenye kuning'inia hivi, madaktari wanajua. Halafu mudgha, mudgha ni kipande cha damu lakini kama mudgha ni kitu kitafunwa, na ukitizama katika ile fuko la uzazi la mwanamke utaona kimepinda hivi kama kimetafunwa. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotumia maneno yake na vipi alivyokuwa mtoto. Na ndio maana mascientist wengi walivyokuja kuisoma Qur'an wakaona maneno kama haya walisilimu, kwa sababu haiwezekani mtu katika miaka 1444 iliyopita hajui kuandika, hajui kusoma, akavizungumza vitu kama hivi. Katika Europe Renaissance period, kukua kwa elimu katika bara la Ulaya ni katika 19th century, katika mwanzo mwanzo wa karne ya 19, ni miaka 200 kama na kitu iliyopita. Haya, hivi vitu vimezungumzwa miaka 1444 iliyopita. Katika Qur'an tunaposoma lazima tuwe baada ya kusoma matini kama hivi hivi, lazima tunasoma na tafsiri. Baada ya tafsiri lazima tunakwenda kina kuifahamu, kwa sababu unapoulizwa na mtu yote ambaye si Muislamu, hii Qur'an maneno ya Mungu, ukamwambia maneno ya Mungu nipo shahidi, ukawa huna, inakuwa tabu. Atakwambia kwamba Bible maneno ya Mungu, kuna vitabu vya Kihindu maneno ya Mungu. Sasa katika Qur'ani kuna ushahidi kwa maneno ya Mungu wa kisayansi kama tunazungumza, kuna ushahidi wa kijiografia, kuna ushahidi wa kihistoria, kuna ushahidi wa kilugha. Wa in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abda fa'tu bi surati min mithli wad'u shuhada'akum in kuntum sadiqin. Ikiwa nyinyi mna wasiwasi kwa hili tulichokiteremsha kwa mja wetu, basi hebu njooni na sura mfano wake. Alikuja Suleiman Kadhab akataka kuwe akajidai mtume, naye akaja Akasema alfil malfil wa ma adraka malfil, Waarabu akamjua kama muongo. Inapotamkwa neno ma adraka, nini kitakujulisha kitu ambacho hakijulikani? Alqari, kishindo kikubwa hakijulikani. Sasa unapozungumza tembo na nini kitu cha tembo, Arabu anamjua tembo. Na mambo mengi si kuyazungumza, si kuingia huko, lakini lazima ujue katika Qur'ani kuna ushahidi wa kilugha kama ya Allah, kuna ushahidi wa kisayansi, kuna ushahidi kwa historia, kuna ushahidi wa kisayansi kama huu tuliozungumza. Halafu sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada nutfa, baada alaqa, baada mudgha, alafu anatia roho. Inasemekana ni miezi 4. Shava. Halafu sasa yuktab rizquhu, anaandikiwa riziki yake. Ndio yale maneno Sheikh Uthman akazungumza, riziki yako inaandikwa kabisa, kama utakuwa tajiri, kama utakuwa maskini, kama utakuwa mtu wa kati, tayari imeshaandikwa. Sasa uko na pupa kwenda kuchuma haramu, ni tatizo lako wewe, lakini ishaandikwa. Halafu vile vile anaandikwa ni shaqi au said, atakuwa mwema atakuwa mwovu. Hatusemi kwamba Allah tayari ashaamua ovu na wema, lakini Allah anajua ghaib, anajua vitu ambavyo havijulikani. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuongoza njia mtu, imma atakuwa mwenye kushukuru Muislamu, atakuwa mwenye kufuru, hamuoni mtu. Sasa ikiwa utaua kabla ya kuingiza roho, itakuwa umeua kiumbe hai, na ikiwa umetoa mimba abortion kabla, itakuwa vile vile umekwenda kinyume na maagizo ya Qur'an. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq. Na Majma Fiqh al-Islami, umoja wa wanavyuoni wa fiqh wa Kiislamu, fatwa alotoa tanzimu nas, kupanga uzazi ni haram, hawakubaliani nayo. Haya maneno si yetu, si yangu wala Sheikh Uthman wala Sheikh Mjoli, hawakubaliana swala hilo. Una uwezo wa kuzaa zaa. Nani kati yetu sisi hapa sote hapa alojua kazi anaoifanya kama ataifanya? Nani kati yetu sisi alojua elimu alokuwa nayo kama atasoma? Sisi tumezaliwa mfano 9, baba yangu mamangu maskini, lakini kila mmoja kasoma alivyosoma, kafanya kazi aliyoifanya, na kila mmoja Allah kampa riziki yake. Huwezi kupanga riziki ya mtu, huwezi. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Allah anamkunjulia riziki anamtaka na anamkunjia anamtaka, maana anampa mwingine tajiri, mwingine mtu katikati, mwingine maskini. Inna fi dhalika, katika hayo ni ushahidi kwa kuweko Mungu, lakini sio kila mtu. Liqaumin yu'minun. Allah anasema ahum yaqsimuna rahmat rabbik, wao wanakaa wakagawa rehma za Allah na riziki za Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi alhayati dunya, sisi ndio tulogawa maisha yao katika dunia hii. Warafa'na ba'dakum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua wengine kwa wengine kwa daraja, hawa kwa maskini, hawa kwa matajiri, hawa kati na kati. Liyattakhidha ba'dhum ba'dha as-sukhriya, ili wengine watumikie wengine. Leo sote kwa matajiri hapa, unataka seremala, akamwambia mimi na pesa siwezi kufanya. Unataka kujenga nyumba, mimi na pesa kama wewe sitaki kufanya. Unataka samaki, mimi siwezi kwenda baharini. Kila mtu ana pesa. Tazama mpango wa Allah, kafanya tabaka tofauti ili tutumikiane. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, lakini rehma za Allah ni bora kuliko hayo yanakusanya ya dunia. Rehma za Allah za kuingia peponi, Allah tujalie katika hao. Kwa hiyo suala la kwanza ni hilo, ikiwa daktari atakuruhusu na anaaminika, basi huna kosa, na ikiwa tu kwa kuogopa umaskini au umaskini uliokuwa nao, basi ni kosa. Ukiua kabla kuingiza roho itakuwa umekwenda kinyume na umetoa mimba abortion ambayo ni haram, na ukiua baada ya kuingiza roho itakuwa umeua kiumbe. Waman yaqtul Man yaqtul mu'mina mutaammidan fajazauhu jahannam, na mwenye kumua muumini kwa makusudi, basi malipo yake ni jahannam. Mtu yote aliyewahi kufanya kosa hili anatakiwa afanye toba. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu wale ambao wamevuka mipaka katika kufanya maasi, amefanya kila aina ya maasi, unajua wewe, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Wengi kosa hilo wamelifanya, na wengi wamelifanya kwa sababu ya kutokuwa na elimu. Kosa la kutokuwa na elimu ya kidini, kosa hili limefanywa na baadhi ya babu zetu, baba zetu, na sisi tunaliendeleza. Napenda kusema talabul ilmu faridhatu ala kulli muslim. Mtume kasema kwamba kutafuta elimu ni lazima, lazima kila Muislamu. Elimu gani? Wametofautiana maulama, wengine akasema fiqh, wengine aqida, wengine hii, lakini kwa ujumla ilmu shar'i, kwa ujumla elimu ya dini lazima, lazima. Ukitaka kusoma kuwa daktari, kuwa engineer, kuwa carpenter, seremala, kuwa economist, mtu wa uchumi, khiari yako, urusi, khiari yako. Na mara nyingine ni muhimu hasa katika jamii waweko electricians, mechanics, muhimu sana. Imam Al-Ghazali kaelezea sana katika Ihya Ulumuddin masala haya. Kama sasa hivi muhimu sana watoto wetu kuwasisitiza wawe magynecologists, wawe madaktari wa wanawake, kwa sababu wake zetu, mama zetu, dada zetu wanakwenda kufunuliwa nguo na wadaktari wanaume. Haramun. Kwa muhimu wenye kuwasomesha watoto wao wasisitize watoto wa specialize kwa kutibu wanawake. Kwa ni muhimu sana. Sheikh Uthman hajasema msisome, someni, muhimu ili mpate riziki zenu. Kila mmoja anahusishiwa anakuwa kwake rahisi, lakini na una choice ya kusoma unachokitaka, lakini huna choice, kwa maana huna sababu ya kuchagua wala huna ruhusa kuchagua kuto kusoma dini. Lazima. Ndugu zangu Waislamu, misikiti mingi hapa kuna madarasa, misikiti mingi. Tumekaa katika nchi Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia misikiti mingi sana. Angalau mtu mara mbili au mara tatu kwa wiki ahudhurie darasa ili ande yaumul qiyama salama. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema wailun lima la ya'lam, atapata adhabu kali, atapata adhabu kali. Anakwenda yaumul qiyama kafanya kosa, nilikuwa sijui kama jambo hili labadilisha sala, nilikuwa sijui kama labadilisha somo, nilikuwa sijui kama muamala wa kifedha unaofanya kuna riba ndani yake. Ndio maana Mtume akasema akhir zaman kulluhum ya'kuluna riba wa man lam ya'kuluhu yusabu bighubarihi. Itafika time kila mtu atakuja kula riba hapa, na asiyekula atasibiwa au atapata dhumbi lake, kwa maana atakuwa shahidi au atasapoti au atalifanyia kazi. Na katika mambo ambayo amali zako zote hazikubaliwi ni endapo mtu anakula haramu. Na Mtume anasema sayati ala nasi zaman la yubaluna ma yakuluna min haram au halal, itakuja time kwa watu hawatobali, hawatojali wanachokila cha haramu au cha halal. Ndio hii wata'atu mimman haramun yaakulu mithlu albina'i fi mawjin yuj'alu. Na mtu anamtii Allah, anasali, anafunga, anafanya hichi, lakini pato lake la haram, la riba au la kudanganya au la kughushi au la kuiba au amali zake zote, wataa, anamtii Allah, lakini mimman haramu yakulu, anakula haramu, Mithlu binai fi mawjin yuj'alu, mfano wa nyumba ambayo inajengwa kwenye mawimbi. Leo tujiulize, wangapi huko kwenye soko? Mimi nafanya biashara siku nyingi, kazi yangu hasa nafanya biashara. Mimi nasomesha vyuo vikuu, kwenye misikiti, kwenye television, kwenye radio, hii kwa sababu ya dawa na sio kwa sababu ya pato. Lakini nawajua wafanyabiashara wengi wengi wanakula riba na hawajijui, hawatoi zaka na hawajui. Vikao vingi vya zaka tunavyofanya, sema ishatoa zaka, kumbe katoa sadaka. Miamala mingi inakwenda, sio hala mingi, si kwenda huko mbali huko. Ndugu zangu, ninachokihusia kwenu nyinyi, kwa watoto wenu, kwa wajukuu zenu, angalau mara tatu kwa wiki muhudhurie madarasa misikitini. 1 hour baina maghrib na isha, bas, baina maghrib na isha angalau, ili usiende yaumul qiyama umesali, sio umefunga, lakini ushavuruga, umesijui umefanya amali gani, umevuruga, ukawa umevuruga. Wailu wailu Allah. Abdullah ibn Mas'ud anasema atapata adhabu kali, wanakwenda asiko sijui, so excuse. Wa wailun liman alima wa lam ya'mal bihi, na atapata adhabu kali vile vile mtu ashakijua kitu halafu akifanyii kazi. Akishajua kuzini haram anazini, kuiba haram anaiba, riba haram anakula, hichi kula mali ya matima haram anafanya, huwe na hiyo vile vile adhabu. Kwa hiyo ningehusia hilo sana, na khutba ilikuwa ni muhimu sana, inatuzindua sisi. Tunatumia pesa nyingi sana sana kusomesha watoto wetu wa dunia, si haram, lakini haram ni haram ni haram ikiwa hatuwasisitizi watoto wetu kusoma dini ambao ni bure misikitini, bure bure, na tuenda kuulizwa yaumul qiyama, tuenda kuulizwa yaumul qiyama. Na tunapopeleka watoto, tizameni wale walimu. Siku hizi nasikitika, baadhi, si wote, baadhi walimu wana matatizo matatizo, usimpeleke mtoto wake hapa. Imam Malik, Imam Ibn Sirin anasema unzuru liman ta'khudhuna minhum al-ilm, tizameni mnachukua ilmu kwa nani, tabia zake. Kama mwalimu anavuta sigara, mwalimu anatukana, mwalimu hana heshima, mwalimu anajulikana mlevi, au usipeleke mtoto wako. Kuna mtu alimpeleka mtoto wake kwa mwalimu, akamwambia nimeleta mtoto wangu kwako, fa inna a'yunahum ma'qudatun bi'ainik, macho yao yamefungamana na macho yako. In ahsant ahsanu wa in asaat asau, ikiwa wewe utakuwa mzuri, tabia zako nzuri, basi nao watakuwa wazuri. Sio wasomeshe tu, lakini tabia zako. Na ikiwa utakuwa mbaya, tabia zako mbaya, vile vile utakuwa mbaya. Vile vile sisi wazazi, sio tunaomba tuwe tusali, hatutasali nyumbani. Tunaomba tuende darasa, hatuji darasa. Tunaomba watoto wetu wasitukane, wewe mgovi mdogo mdogo unamtukana mkeo. Kwa lazima sisi wazazi tabia vile vile, na tuhudhurie vikao vya elimu, na kama ilivyokuwa kusali lazima, kufunga lazima, basi kusoma elimu ya dini lazima. Na fikiri nimefikia hapa. Sio swala nyingine ilikuwa masuala mengi.
Man qatala waliyan au qatala.
Hili swala gumu la pili, atumua mtu kwa risasi useme au kwa na kumua mtu kimaana. Na hili kubwa zaidi kimaana, mimi kwa ufueni wangu mimi sina reference, lakini kwa ufueni wangu mimi ni kubwa zaidi. Unapomua mtu maanawiyan kimaana kwamba unamlea mtoto hana anachokijua, hana anachokijua. Kama alikuwa na mtu kwa Umar bin Khattab akasikitika sana kwa kuhusu mtoto wake. Akamwambia, huyu mtoto wake jina gani umempa? Je, umempeleka madrasa gani? Umemsomesha? Akakuta kwamba baba wenyewe hajamfanyia kitu yule mtoto. Mtoto atakuwa vipi? Hajamtafutia mama mzuri, hajamtafutia jina zuri, yeye hajamsomesha dini, mtoto ategemea atakuwa vipi? Hii ni kubwa zaidi, kubwa zaidi. Kwa sababu mtoto akiwa hana misingi ya kidini, anaweza kaua, anaweza kazini, anaweza akala riba, anaweza akafanya kila aina maasi. Hapana jambo baya kama mtu anakosa al-imani bi yawm al-akhir, hana imani ya siku ya mwisho, na hana imani kwa siku ya mwisho kwa sababu hana elimu.
Watu wote wanaona wanafanya maasi makubwa, imani yao ya siku ya mwisho ndogo sana, ndogo sana. Fudail bin Iyadh alimkuta mtu ana miaka karibu 60 anafanya maasi bado, akamwambia ayushiku an talqa Allah, wewe kuna wasiwasi na bado nahisi utakutana na Allah. Yule bwana akamwambia inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akaambia inna lillahi wa inna ilaihi. Akaambia unajua maana inna ilahi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, unajua maana yake? Akaambia naam, inni lillahi abdu wa inni ilayhi raji'un, mimi ni mja wa Allah na kwa kwake yeye nitarejea. Fudail bin Iyadh akamwambia man alima annahu lillahi abd alima annahu mawqufun bayna yaday Allah, wa man alima annahu mawqufun bayna yaday Allah alima annahu mas'ul, wa man alima annahu mas'ul a'adda likulli su'ali jawab. Yule bwana kalia, akaambia mtu ambaye anajua hasa kwamba atarejeshwa, kwamba yeye ni mja wa Allah na atarejeshwa kwake, basi atakuwa anajua kwamba atasimamishwa mbele ya Allah. Na mwenye kujua kama atasimamishwa mbele ya Allah anajua kwamba ataulizwa, na mwenye kujua kama ataulizwa anajitayarisha kwa kila suala jawabu. Yule bwana kalia, anaona kujibu maasi na maasi maasi. Akamwambia famal hila, njia gani? Kuna hila gani? Nifanye nini? Akamwambia sir tub ila Allah warji ilayhi wastaghfir dhanbik wa tub ila Allah fa inna Allah ghafurur rahim. Akaambia nifanye nini? Akaambia ndiye rais, mtubie Allah na rejea kwake. Tutubie kwa Allah kwa makosa tuliyofanya, kwa kuwa wengi wa watu sasa hivi maiti kama alivyosema Imam Shafi, na wao bado wako juu ya ardhi hii kama alivyotukumbusha Sheikh Uthman. Tutubie lazima lazima kabla kufa kwetu, sasa hivi kabla kesho, tuwe tuna nidhamu na mpango wa kuhudhuria madarasa. Allah atujalie tuweze kuhudhuria madarasa hayo, aliweze akufahamishe dini hii na tuweze kuifuata sisi, wazee wetu, wake zetu, mama zetu, dada zetu, watoto wetu na jukuu zetu. Kwa haya machache ningependa kufikia hapa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale kama nilipokosea nisamehe, na ni katika udhaifu wangu na shetani, na kama nilipotea niliposibu basi ni kwa Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.